Akizungumza katika kikao maalum kilichowakutanisha viongozi wa ngazi za kijiji, kata pamoja na tarafa, mhifadhi misitu wilaya ya Mufindi Libent Zeus ametaja vielelezo vitakavyomwezesha mvunaji kupata leseni ya kuvuna mazao ya misitu ya asili.
Miti yote ya asili imewekewa utaratibu, itavunwa kwa mujibu wa taratibu na itavunwa kwa kutumia leseni ya uvunaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mtu aruhusiwe kuvuna miti ya asili katika eneo lolote na hapewe leseni, basi anatakiwa kuwa na vielelezo vifuatavyo. Cha kwanza, lazima hawe na hati ya usuluhishi la mlipa kodi. Lazima atambulike, kwa sababu ukishavuna tunategemea rasilimali ile unayoivuna utaipeleka sokoni, utapata fedha. Kwa hiyo serikali na yenyewe inataka ipate fedha yake. Lakini kigezo cha pili cha kupata leseni, mtu huyo atatakiwa awe amesajiliwa kuwa mfanyabiashara wa mazao ya msitu kwa mwaka husika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William amewataka maafisa hao kuzingatia utunzaji na usimamizi wa mazingira pamoja na kuvilinda vyanzo vya maji.
Lakini ndugu zangu, maeneo haya ni maeneo muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Haya maji ambayo tunayaona yanatiririka ndio yanatakiwa mwaka ujao yakajaze lile bwawa la Stiegler's. Kwa hiyo ni muhimu sana tukasimamia vyanzo vya maji. Tufanye shughuli zingine zote, lakini vyanzo vya maji lazima tulinde. Lazima tulinde. Ili ule mradi utakapokamilika, ule wa umeme unaojengwa na rais wetu Dr. Magufuli, megawatt 2115, maji yaweze kutiririka vizuri kujaa mabwawa kule. Haiwezekani tunataka kujaza bwawa kule huku tunaharibu mazingira.